Bado tu is a member of Jubilee from.
Ni kauli ya wabunge wa NASA kutoka kaunti za Kisii na Nyamira. Richard Onyonka akiongoza wabunge hao kutupilia mbali mipango ya kumwapisha kinara wa muungano huo Raila Odinga.
Ingawa mrengo wa NASA kuna wale wanasema, hata wengine wanasema wangependa kwenda kumwapisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa rais wa wananchi. Sina shida na wao kumwapisha, lakini mimi najua rais wa Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Najua wengi wenu mtacheka ama mwezi kuangalia hilo jambo, kwa sababu nilikuwa nataka niseme.
Kauli ya wabunge hao kutoka Gusii ikijiri wiki mbili kabla ya mkutano wa NASA uliopangwa kufanyika katika kaunti hiyo, ukiwa mkutano wa mwisho kabla ya kuapishwa kwake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka.
Ukiangalia kisheria, Uhuru Muigai Kenyatta aliapishwa, amepewa instruments of power, yeye ndiye anasimamia askari, yeye ndiye anasimamia majeshi, yeye ndio anasimamia hela za Kenya, yeye ndio president wa Republic wa Kenya. Mimi kama mbunge wa chama cha Ford Kenya ambayo iko kwa mrengo wa NASA, nina tashwishi kuhusu vile kura zilipigwa, lakini mimi sisemi kuwa Uhuru si kiongozi wa Kenya.
I can empathize with those honorable members. You know very well that the MP for Borabu, who is my very good friend, he had really wanted to be the commissioner on the Parliamentary Service Commission. Honorable Onyonka, who is my deputy party leader in Ford Kenya, is supposed to have been the chair of the Implementation Committee.
Ningependa kukashifu tendo hilo na kukumbusha Onyonka kwamba juzi tu tumemsaidia kama ana shida, tumemsaidia kama anatuhitaji. Sasa hivi tumempitisha kama mbunge wa NASA na ameanza kutugeuka.
Naibu kiranja wa bunge katika upinzani Chris Wamalwa akitoa onyo kwa wabunge hao kuwa huenda wakapoteza nafasi zao katika kamati mbalimbali bungeni kama adhabu.
Why are they not toeing the party line? And as a whip, we also give them an opportunity to explain why. Then we'll also issue some disciplinary measures to show cause why they should not be disciplined.
Seneta wa Kakamega Cleopa Malala kwa upande wake amesema kuwa stakabadhi za kula kiapo kwa wabunge wote na magavana wa upinzani kuwa hawamtambui Rais Uhuru Kenyatta ziko tayari na zitawasilishwa kwa vinara wa upinzani hapo kesho.
Kesho tutapelekea viongozi wa chama wazipitie, wakishapeana ruhusa na wakishapitisha kwamba affidavit hizo zimeandikwa vizuri, tutaita viongozi wote, wabunge wote, tutaita senators wote, hata magovernors wote wa NASA, wale ambao wanaamini kwamba Raila paka aapishwe.
Huku muungano wa upinzani ukipanga mkutano maalum na wabunge wao wote, vyama tanzu vimepanga mikutano yao kabla ya siku hiyo ili kukubaliana masuala ambayo watawasilisha katika kongamano hilo. Kilichosalia sasa ni kuona ni vipi au ni nidhamu gani itakayotolewa na viongozi wa muungano wa NASA bungeni dhidi ya wabunge ambao wamesema kwamba hawatashiriki katika mipango ya muungano huo. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka majengo ya bunge.